Tanzania na Korea ni nchi marafiki, na tukio ambalo litafanywa leo la kuweka makubaliano kwenye sekta ya madawa ni tukio muhimu sana kwetu Tanzania, lakini pia hapa Korea. Nyie wenzetu ni wazuri kwenye utafiti kwenye sekta ya madawa, lakini pia hata kwenye utengenezaji wa madawa. Tanzania kupitia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan tunaimarisha sekta ya afya ikiwemo na madawa pia. Jitihada kubwa zimefanywa za ujenzi wa vituo vya kutolea huduma kama vile zahanati, vituo vya afya, hospitali za wilaya, hospitali za mikoa na hospitali kuu katika kanda zetu nchini. Na sasa tunajiimarisha kwenye upatikanaji wa vifaa, madawa, lakini pia tafiti za magonjwa mbalimbali ili kupata ufumbuzi wa matatizo madogo madogo ambayo tunayo. Ziara yangu hapa leo, mimi na timu kutoka Tanzania kwako Mheshimiwa Gavana, ni alama ya kwamba sasa tunakwenda kuimarika vizuri kwenye sekta ya madawa. Na kwa kuwa serikali yetu imejiimarisha katika kujenga vituo vya kutolea huduma za afya, watumishi kwenye sekta ya afya, uwepo wa vifaa na madawa, lakini nataka tuimarishe zaidi kwenye utafiti. Wakati huu sasa kwetu ni muhimu kwa sababu tunahitaji kuimarisha zaidi kwenye eneo hili la upatikanaji wa madawa na utafiti wake, na ndio kwa sababu nimekuja na mkurugenzi wa taasisi ya madawa Tanzania ili ajenge mahusiano na jimbo hili na tuanze sasa kunufaika pande zote mbili kwenye sekta hii ya madawa. Tungependa Korea mtembelee Tanzania, wataalamu wetu wa Tanzania waje Korea, kubadilishane mawazo kupitia vikao mbalimbali. Kwa kuwa tumewekeza kwenye sekta ya afya, tunahitaji sasa tupate marafiki waliokuwa na nia kuwekeza kwenye sekta ya utengenezaji wa madawa na vifaa tiba waje kuwekeza Tanzania. Taarifa nilizonazo kwamba jimbo lako linao watu wenye uwezo wa kufanya hayo, kuwekeza kuja Tanzania bara na Tanzania bara na visiwani Zanzibar, ili wajenge viwanda vya kutengeneza madawa, wajenge maeneo ya kutengeneza vifaa dawa tiba, ili sasa sisi tuweze kupata huduma kwa ukaribu zaidi. Nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Gavana kwamba kama kuna mwekezaji atakuja kuwekeza Tanzania, atanufaika na uwekezaji wake kwa sababu soko letu ni kubwa. Tanzania yenye watu zaidi ya milioni 61, Tanzania yenye vituo vingi vya afya, hospitali za wilaya na mikoa pekee ni soko, lakini Tanzania inategemewa pia na nchi za Afrika Mashariki, lakini Tanzania inategemewa pia na bloko ya SADC.
Na sisi tumejiandaaje kuwapokea? Tumejiandaa kwa maeneo matatu. La kwanza kabisa tuko na wenzetu wa uwekezaji Zanzibar na visiwa vya Zanzibar na Tanzania bara. Ya pili, tuna ardhi ambayo tumeitenga ekari 100 kwa ajili ya kutengeneza industrial park ambayo tunategemea sana mtatusaidia kwenye kudesign na kuangalia namna gani ambapo tutatumia teknolojia ya huku. Lakini eneo la tatu vile vile ni kuhakikisha kwamba tunaboresha namna tunavyotafuta masoko. Na pia nina ujumbe kutoka TMDA, mamlaka ya dawa na vifaa tiba, kwamba wamejiandaa, wana utaratibu wa kuhakikisha kwamba tunafanikiwa kwa haraka, na vile vile katika majadiliano ya pamoja tutakapotoka hapa tutawapa zile taarifa za ndani ambazo zinaweza kusaidia tufanikishe zoezi letu kwa haraka.